Of God. Nikamwelezea the situation, nikamwambia baba, nimeambiwa kufanyia operation, nimeambiwa na uvimbe pia nina ascites, there's no another way ambacho ninaweza nikapona mpaka tufanye operation. Baba akaniambia sio ni operation, ila naomba nikuombea. Kama ameniombea, after that nikaa fresh, nikajisikia vizuri, maana nilikuwa siwezi nikatembea, nikiwa natembea nasikia maumivu makali sana upande huo, ila baada ya maombi maumivu sikuyasikia tena.
Maumivu yakatoweka.
Yes.
Karibu dada yetu chapchapu, tusikie majina yako kamili, nani na makazi ni wapi?
Emmanuel Church.
God with us, Emmanuel.
God with us, Emmanuel.
Kwa majina naitwa Abigail Shedrack.
Ndiyo dada Abigail, umekuja mbele kwa ajili ya kuweza kushuhudia matendo makuu ambayo Mungu amekutendea. Karibu tusikie.
Ningependa kumpigia Mungu wa babangu Prophet Simon Magote.
Makofi kwa Mungu wa Prophet Simon Charisma.
Ningependa kumshukuru Mungu. Najua Mungu kanitendea mambo mengi sana, ila kwa leo I'm so excited for this.
Wow, karibu. Amesema she is so excited. Anayo shauku sana ya kushuhudia. Yes, kwa sababu anajua ambacho Mungu amekifanya. Bali wao wamjuao Mungu wao. Okay, kwa ajili ya muda dada yetu karibu, endelea.
Mwezi uliopita nilikuwa nasikia namna sana ya tumbo. Yaani ilikuwa ielezeki. Yaani nikifanya movement yoyote upande wangu wa kulia nilikuwa nasikia maumivu makali sana. Sasa nikaona hiyo hali sio ya kawaida, ikabidi niende hospitali for check up.
Kwa ajili ya kucheck up, kuangalia
Nikaenda kuonana na gynecologist. Nilipofika hospitali nikamwelezea daktari namna naopitia, maana nilikuwa mwenyewe sielewi. Akawa ameniandikia vipimo vya ultrasound. Nikaenda kucheck ultrasound. Majibu yalivyotoka kwa kweli sikuelewa. Nikaambiwa nina complex mass na ascites kwenye pelvic.
Ukaambiwa una
Complex mass.
complex mass,
Yaani ni uvimbe ambao hauwezi ukatibika kwa antibiotics mpaka tufanye operation ndio utaisha.
upasuaji.
Yeah.
kwamba ni uvimbe ambao hakuna namna nyingine ya kuweza kuuondoa katika namna ya kutumia dawa za kawaida, ndio hizo antibiotics, mpaka ufanyiwe operation.
Sasa baada ya majibu kupata, nikaenda kuonana na huyo gynecologist, akanielezea, akaniambia, Abi, najua tunachokiongea unakielewa, hamna jinsi ya kufanya mpaka tufanye operation. At that moment nilikuwa na mitihani.
Hebu dada yetu, hebu weka vizuri gara.
Gynecologist, yani daktari bingwa wa wanawake.
Specialist wa mambo ya tumbo.
Yes, makofi kwa Mungu aliye hai. Daktari bingwa wa mambo ya wanawake. Si unajua tena mambo ya sayansi yana majina yake, ili uweze kuyatamka lazima na wewe uwe uko vizuri. Okay, karibu dada yetu. Baada ya kuonana na huyu bingwa sasa specialist wa mambo ya wanawake, ndio nini kikaendelea?
Ndo akanielezea, akaniambia, I hope unaelewa tunachokiongea. This is a complex mass, hamna jinsi ya kukusaidia zaidi ya kufanya operation.
Ndio.
At that moment nilikuwa na mitihani, akaniambia naomba tupange tarehe ni lini tutafanya operation.
Kwa wakati huo nilikuwa na mitihani
Nikamwambia doctor, tutaongea. For now nina mitihani na hivyo nina mambo mengi natakiwa kufanya jambo nikiwa nimesettle.
nikiwa nimetulia.
Akaniambia sawa, hakuniandikia dawa yoyote, nikawa nimeelekea makazi.
Ndio,
At that moment sasa mimi nilikuwa najisikia namna, kwa nini complex mass? Why? Kwa nini imetokea afu na why ascites kwenye pelvic? Sababu yani I think so ascites, mimi kwa uelewa wangu mtu mpaka atolewe na akute na ascites ni labda ni mtumiaji wa alcohol sana, mvuta sigara sana. Sasa nikasema why me? Why ascites?
kwamba hiyo hali inamtokea mtu ambaye Mara nyingi ni mtumiaji wa pombe
Kwa nini mimi?
Yeah, anatumia sana pombe. Sasa mimi au sigara.
au sigara.
Why ascites alafu na why complex mass? Yani kwa nini vitu vimejinani hivyo vimekuwa, yani sielewi. Mimi kwanza majibu yake sikuyaelewa. Nikasema ngoja niongee na mtu mwingine akanipime. Nikawa nimempigia ndugu yangu mmoja anafanya kazi Sanitas Hospital.
Kwa hiyo ulitoka kwa specialist wa kwanza ukasema hasa kwa nini mimi hiki kitu wakati mimi situmia hata vitu ambavyo vinasemekana kwamba vinasababisha? Ukaona ngoja ukamuone specialist mwingine.
Yes, nikaenda Sanitas, nikaonana na sonographer, yani mtu ambaye anafanya mambo ya ultrasound tu. Maana nina ndugu naye. Nikamwambia bro, naomba unicheck, nimeambiwa na 1 2 3 inakueje?
Ndiyo.
Ndio akawa amenicheki akaniambia Abi, is it ni ukweli tunaona hichi kitu.
Naye akaongea vile vile kama specialist wa kwanza.
So yeah, yes,
Akasema naye anaona hicho hicho kitu.
akasema ninaona hichi kitu, ila subiri Jumamosi ukipata muda uje uonane na gynecologist wa hiyo hospitali, hiyo Sanitas. Maana the first time nilienda kuonana na gynecologist Muhimbili, second time ndo nikaenda kwa hiyo sonographer akanipima, akaniambia ni same issue. Akaniambia subiri Jumamosi kuna gynecologist mzuri sana uje ukaonane naye umuelezee tuone itakuweje.
Ndiyo.
So nikasubiri Jumamosi, nikawa nimeenda pale nikamuelezea daktari yo pale Sanitas. Akaniambia hivyo hivyo, go and check for ultrasound, ufanye vipimo vya ultrasound tutajua tunafanyaje.
Ndiyo.
Ila kabla ya kwenda pale sasa, mara hiyo Jumamosi kwenda kwa hiyo daktari, nilibidi nije hapa kanisani kwa ajili ya maombi. Ilikuwa nani, ibada ya Jumatano.
Ibada ya makazi.
Yeah, before that Saturday.
Kwa hiyo ulikuja kwenye ibada ya makazi.
Yes.
Hebu mgeukie jirani yako mwambie jirani, ibada ya makazi siku ya Jumatano ni muhimu sana, usikose.
Jirani, ibada ya makazi siku ya Jumatano ni muhimu sana, usikose.
Na ibada nyingine zote pia ni za muhimu zote, usikose.
Na ibada nyingine zote pia ni za muhimu zote, usikose.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Dada yetu alifika kwenye ibada ya makazi kama ambavyo tumesikia. Ndiyo, baada ya kufika ibada ya makazi nini kaendelea?
Baada ya makazi, baada ilivyoisha, nikaonana na Prophet of God. Nikamwelezea the situation, nikamwambia baba, nimeambiwa kufanyia operation, nimeambiwa na uvimbe pia nina ascites, there's no another way ambacho ninaweza nikapona mpaka tufanye operation. Baba akaniambia sio ni operation, ila naomba nikuombea. Kama ameniombea, after that nikaa fresh, nikajisikia vizuri, maana nilikuwa siwezi nikatembea, nilikuwa natembea nasikia maumivu makali sana upande huo, ila baada ya maombi maumivu sikuyasikia tena.
Maumivu yakatoweka.
Yes.
Bado kuna mtu hajampigia Mungu makofi. Vigelegele kwa huyu Mungu. Yaani inafurahisha sana. Mtu wa Mungu sio ni operation. Yaani sikia, ngoja nikwambie kitu. Kuna mama mmoja alikuwa anatamani sana Mungu amtendee. Yule mama ukisoma katika kitabu cha Marko 7 kuanzia mstari wa 30 na ngapi, 31 na kuendelea, utakuta pale yule mama alimwendea Yesu Kristo, na alipomwendea akamwambia, mwanangu pepo anamgaragaza sana huko, naomba unisaidie umwombee. Lakini Yesu Kristo kuna neno alizungumza akasema, si vizuri kukitoa chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Ila yule mama akasema, lakini Bwana, hata mbwa anakula makombo ya kile chakula ambacho kimedondoka mezani kwa watoto. Yesu Kristo alizungumza neno moja tu. Akasema, kwa neno hili enenda, mwanao ni mzima. Yule mama hakusubiria neno lingine. Baada ya kusikia kile kilichotoka kinywani, enenda, mwanao ni mzima, yeye aligeuka. Yaani maandiko pale hayasemi tena aliuliza swali lingine, wala maandiko hasemi kwamba aliomba awekewe mkono, wala maandiko hayakusema aligeuka kuuliza kwamba ni kweli. Maandiko anasema aligeuka akashika njia, na alipofika makazi akakuta mwanae ni mzima.
Mungu tunayemtumikia.
Sio wa kawaida. Na alipouliza ni saa ngapi, akaambiwa ni saa fulani. Saa ile ile lile neno lilipotamkwa. Kwa hiyo kwa nini nimezungumza hili? Manake amesema baada ya prophet kumwambia sio ni operation na kumwombea, maumivu yote yakaisha, akawa mzima. Sasa kwa nini tunyamaze tusishangilie? Kwa dada yetu maumivu yakawa amekata, kila kitu safi.
Yes, maumivu yakawa yamekata. Sasa baada ya pale nikaendelea na shughuli zangu. Baada after 2 weeks yule ndugu yangu akaniambia njoo ufanye check up, daktari yupo leo Jumamosi. Nikamwambia nitafika nikipata muda.
Hapo baada ya prophet kukuombea sasa.
Yes. Sasa hiyo siku kweli nikapata muda, nikaelekea pale Sanitas, nikakutana na gynecologist, nikamuelezea the situation. Nilipofika pale akaniandikia vipimo vile vile ultrasound.
Ndio?
Nikaenda kufanya ultrasound. Sasa kwenye kipimo cha ultrasound, yule mtu alionipima ultrasound ile siku ya pili ndo akanipima hiyo siku ya tatu. Anapima maana mimi nauelewa. Nikawa namwambia naomba unigeuzie hiyo screen niangalie maana I know the anatomy. Tukawa anapima.
Kwa na wewe una utaalamu kidogo wa mambo haya.
Yes.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Ndio?
Akawa amenigeuzia hiyo screen, tukawa tunaangalia, ananiambia why hatuoni uvimbe, where the mass?
Kwamba
Why the mass? Mass haipo.
kwa hiyo daktari mwenyewe akauliza kwa nini hatuoni uvimbe?
Yeah, mwenyewe tukashangaa wote, why the mass? Maana last time tunapima ulikuwa huku uvimbe, mbona hauko kwenye mkono, kwenye upande, kwenye yai la kushoto, ovary ya kushoto. Tunaambia tuangalie labda umehamia huku.
Kwa hiyo ukamwambia hebu tuangalie labda limehamia huko.
Tunaangalia. Yes, tukaangalia na huku amna mass, amna what.
Uvimbe umepotea.
Uvimbe umepotea.
Mungu wa namna hiyo. Huyu Mungu ambaye anafanya operation za aina hii ni Mungu wa Zoe pekee. Ni Mungu wa Prophet Simon Charisma pekee. Mungu ambaye anafanya operation anaondoa fibroids.
Oh yes.
Mungu ambaye anafanya operation anaondoa uvimbe.
Oh yes.
Ni Mungu ambaye anatupa mahitaji yetu.
Oh yes.
Huyu Mungu acha tumshangilie kwa vigelegele. Dada yetu, hakika huyu Mungu amekutendea.
Yes.
Wewe mwenyewe jambo hili limekushangazaje?
And for sure, hiyo siku naambiwa sina uvimbe. Yaani kwanza nilishangaa, ikabidi niende nikamuelezea, nikaanza kuongea na gynecologist. How comes the complex mass inaisha? Maana mimi mwenyewe nilikuwa nishaelewa ishaisha. Ila nilikuwa nataka tu nimchallenge. How comes? Complex mass haiwezi kaisha, haiwezi kayeyuka. Hadi labda ingekuwa ni normal cyst, tungesema labda imeburst, imerupture, imeisha. But ya complex haiwezi kaisha hivi hivi, kwani kwa uelewa wa kawaida it is impossible.
Kwa hiyo ulienda kumpa challenge kwamba mimi najua yeye aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliyo katika ulimwengu huu.
Yes.
Najua amenitendea. Sasa unamuuliza kwamba sasa umeenda wapi?
Yes. Ye mwenyewe hakunipa jibu, alibaki anashangaa.
Ndiyo. Anabaki anashangaa.
Ndio.
Ndiyo, endelea.
Ndio hivyo, namshukuru sana Mungu amenitendea. I'm so happy, I'm so excited. Nyie mnaelewa kisu, operation is very dangerous. Yaani mimi naogopa operation.
Hatari sana.
Maana mimi mwenyewe bado mdogo, afu operation now, sina mtoto, not fair. I'm so happy, I'm so happy.
So happy.
Yaani kwa hiyo namshukuru Mungu.
Kwa kweli kisu sio sehemu ya wana wa Mungu. Kisu ni kwa ajili ya kukata matikiti, maembe, machungwa. Ila wewe ukijua kwamba tunaye Mungu aliye hai, lazima ujue nafasi yako ni ipi. Yaani kuna baba na kuna mtoto. Ukijua kwamba nafasi ya baba ni ipi kwenye maisha yako kama mtoto, basi wala haitakusumbua. Tunaye Mungu aliye hai ambaye ndiye baba yetu. Kwa hiyo amejua tunaye baba. Dada yetu, kuna maelfu ya watu wanakutizama.
Wengi wanapata matatizo mbalimbali, wengi wana vimbe, wengi sio tu vimbe, matatizo mengi sana yanawasumbua, lakini hawajui wapate wapi msaada. Lakini wewe Mungu wa madhabahu hii amekutendea. Karibu tusikie neno lako ambalo ungependa kuambia.
Kabla sijaambiwa wanaonitazama, I have evidence here kwamba no, sina uvimbe tena.
Oh, hadi picha.
Yes.
Karibu, karibu tuone.
Ziko hapa, kuna
Tuoneshe hizo picha vizuri. Watu wa media mnaweza mkachukua hizo picha vizuri. Hapo ni kabla ya uvimbe au ni baada ya uvimbe?
this is after.
Hapo ni baada ya uvimbe. Ile ya kabla?
Yeah, uvimbe haonekani. Ya kabla sikupewa, ilibaki kwenye file ya hospitali.
Aha, kwa hiyo umekuja na baada. Okay, hebu ioneshe vizuri. Wengine si wanatamani sana waone. Kwa ni vizuri, ufanya vizuri sana. Makofi kwa Mungu aliye hai. Wow. Ndio dada yetu.
Kwa watu mnaonitazama na mnaonisikia, Mungu wa mahali hapa anaponya na anatenda endapo tu ukimwamini. Ndio hivyo. Yaani imani kwanza ihusike. Amini, Mungu atakutendea mambo ya ajabu sana kwenye maisha yako.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Dada yetu, mpe Mungu sifa na utukufu kwa maana ndo amekutendea hayo.
Asante Mungu kwa kuniponya, asante Mungu kwa kuniweka huru.